Karibu Tuzo Online.
Mzee wangu, mzee wa kibuyu.
Cha siri
Kibuyu cha siri kikanidanganya.
kimekudanganya.
Kiliniambia 3-0.
Basi nilikupigia wa saa 11 nikakukosa.
Ah, utakubadilisha matokeo.
Sio kubadilisha. Kuna watu pale Mwandege nakaa nao, nikaambia mimi jamani, kibuyu changu bado kiza.
Akisemi kitu.
Siongei kitu sasa, sijui kuna nini.
Ndio.
Hilo mimi naliongea hata sasa hivi ukitaka nimtafute huyo mtu nimtafute umuulize. Nikamwambia huu mpira tutauangalia hiyo.
Bado matokeo sina.
Sijaona. Nimekitafuta mara mbili, saa 8 ya usiku nimeamka hamna kitu, saa 9:30 hamna kitu.
Bwana wewe.
Nikaamua nilale kuanzia saa 2 mpaka saa 4 hamna kitu. Nikamwambia bwana, mpira nauona kiza rafiki yangu. Na yeye nilimwambia kama nilivyokuambia wewe goli 3. Lakini kama naona kiza. Lakini nashukuru kwamba Mwenyezi Mungu ana lake jambo. Na asante sana kwa watu wanaotubeza.
Ndio.
Na wapa hongera na wao waendelee kutubeza. Lakini si wanatuambia umri wa mtu ndio tumekuwa tumeingia kwenye makundi.
Unabeza kwenye nini kwanza? Unabeza au ukweli?
Unajua, sikiliza nikwambie. Kuna timu moja kule Uingereza inaitwa Liverpool, Never Walk Alone.
Timu yako hiyo
Wale walipiga miaka 30.
hawajachukua ligi.
Lakini walipokuja kuchukua ligi walikomba vikombe vyote vile vinajulikana vikombe mpaka klabu bingwa ya dunia.
Ya msimu vyote. Wakaanza kutafuta na vya ndondo.
Umeona? Sasa hawa watu wanatubeza mimi Chagamba, wala mimi mdogo wangu, mjukuu wangu, wala sio wakatalii. Waendelee kuongea.
Wala hawakupi shida.
Wala wanipi shida, lakini nasemaje? Tuko safarini, tusiachane njiani. Tuko safarini, tusiachane njiani. Tukiachana njiani majirani inakuwa haipendezi. Umeona?
Tena unamaanisha kweli?
Lakini mimi nasema tukiachana njiani majirani itakuwa hatupendezi. Lakini mimi ninachokwambia, japokuwa Ali pale Bracket Kisugu kaongea sana, lakini mimi nasema Simba bado hawajachukua mfumo wa kocha. Hawajakubaliana nao kabisa. Hilo mimi nakwambia kiutaalamu, sikwambii siji Simba na Yanga, sio kiushabiki. Yaani ule mfumo wa yule nini nani yule mnamuita nini?
Robertinho.
Robertinho, mpiga Robertinho, mimi nyumbani kabali, mtu anapigwa pigwa kabali. Umeona yule mpiga kabali. Mfumo ule wachezaji hawajaukubali. Na asiwe analazimisha tu wale wachezaji wa zamani, ajaribu kuwachukua na wale chipukizi. Umemwona yule mtoto, sisi tulimjaribu jaribu, alimjaribu jaribu Nabi, kamjaribu jaribu mpaka sasa hivi tunamtegemea.
Striker
Sasa sio kwamba mwanao karibu siku moja basi ukasema huyu hafai. Alafu isitoshe kwamba yule kocha mwoga wa kufungwa. Hiyo nakwambia ukweli.
Mwoga wa kufungwa huyo.
Mwoga wa kufungwa kweli kweli. Mimi nakwambia kweli. Kwa sababu pale kwenye benchi basi wapo watu.
Weka ndani.
Weka ndani watumike one. Wana waambia kabisa, nawaambia sikiliza. Leo mimi namweka Chama nje na yule si nani yule nani yule mwingine mwenye vinywele vya kama nani nana.
Onana. Onana.
Naweka nje na kuweka wewe na wewe. Nenda kafanye kazi ino itaka. Aone itakuwaje. Na ndivyo alivyokuwa anafanya nani? Nabi. Wewe na wewe nenda. Lakini yule anaogopa kumweka star nje, na hii itawagharimu sana Simba. Na mashindano wanaokwenda huko ni makubwa.
Mwana
Japokuwa wenyewe wanasema kwamba wana uzoefu. Hakuna mwenye uzoefu wa kuogelea. Mabaharia wanakufa kila siku. Kwa taarifa yako, na hao ndio wanafanya kazi baharini. Huyo hapa kapteni muulize. Wao ndio wanafanya kazi baharini.
ila wao ndo wanaondoka.
Au na wao ndio wanaokufa. Boti inazama, kuogelea hawezi, anazama. Anakufilia mbali.
Golikipa anarudia kitu kile kile.
Goalkeeper gani wale wale wamepewa yule, wamesajiliwa rangi. Akia Mungu nakwambia mle hamna kitu. Mimi nakwambiaje? Mimi kawaida yangu siipendi Simba, lakini wachezaji mmoja mmoja nawapenda. Salimu na yule mjinga yule. Yule Salimu goalkeeper.
Salim anachukua namba pale.
Mimi nakwambia kweli, isipokuwa yule wanamuweka yule kwa sababu ya ile rangi. Na washaisajili kwa hela nyingi, hawezi kuiacha. Wataiacha vipi? Lakini Salim goalkeeper. Kwa sababu haya mashindano hayo yeye kishacheza na kishafanya vizuri. Kosa lake nini? Sijamuona hata mtu mwenye kiwango bora. Goalkeeper kafungwa, umeona hiyo? Mbengele mbengele wale jamaa wamejifunga wenyewe. Sasa nani bora hapo?
Umezidiwa lakini.
Kuzidiwa nini?
Kuzidiwa ndio umejifunga.
Kitu gani kuzidiwa kitu gani?
Sasa unaweza kujifunga hujazidiwa.
Kuzidiwa nini sasa?
Ameshambuliwa.
Mbengele mbengele ile. Mbengele mbengele ile chuangi na watu. Ugomvi namna gani jirani, huyu ndugu yako usigombane naye, sijui na nini. Ndio ile off.
Binamu kaanza. Umeona hiyo?
Binamu
Kaanza. Sasa sikiza nikwambie, mimi nasema Yanga amepita, Simba kapita, lakini nasema tusiachane njiani.
nyie kweli mna huo umoja mnaotaka kuzungumza mzee Chembela? Wewe ushasema uipendi.
Umoja sisi tunaonekana hatujui.
Wewe umesema uipendi.
Ni wao wanaojua. Wako mbele, tunakuja nyuma.
Umesema uipendi. Umesema uipendi Simba lakini
Sio kwamba nawaambia huko tunakokwenda wakashinde. Si kweli. Jana kuna mzee mmoja Chagamba, nikwambia kama ulikuwepo mpirani, alinyanyuka akakunja kanzu akafunga barabara. Ulimuona yule?
hapana.
Kama unaweza kurudia ule mpira, urudie afu muone yule mzee alonyanyuka akakuda kanzu yake hivi afu akafunga. Baada ya dakika 10 akaingizwa boko. Kuingizwa boko akachanika hapa, akapigwa plasta. Shughuli. Nani unajua alosababisha kupiga ule mpira? Boko ndo kapiga ule mpira.
Boko ndo aliyepiga chuma ndani yule.
Sasa tayari kishatoa sadaka.
Akumbe ile liwando.
Ile sadaka.
Wewe mzee sana anahusika vipi?
Wawa! Wewe mtafute umuone. Muangalie kwenye klipu ya mpira, alafu muangalie sura yake, alafu mwambie huyu mzee alokunja kanzu mimi namuhitaji.
Yule ndo aliyefanya mambo.
Sijui, lakini wewe sema mimi namuhitaji. Mimi mzee wa Kibuyu Mbodi aliniuliza nije kukusaidia, nikusaidie nini? Huko ofisini kwako. Utaki wewe kuendelea?
Hapo mzee Chembela unanitisha.
Wewe utaki kuendelea?
Kwa kumbe hao walibebwa na yule mzee
Mimi nakwambiaje? Kama unabisha Mtito alisema hapo. Sisi ndio wataalamu.
wa hizo kazi.
Kuanzia kushoto kwenda kulia. Tushaibadilisha ndege, kuanzia kulia kwenda kushoto.
Kulia kwenda kushoto.
Tushabadilisha ndege na tushafanya kila kitu. Sasa nashangaa kwamba hamjui yule mzee mwenzie.
Kumbe anamfahamu.
Anamjua. Aka Mungu anamjua.
Bwana mzee Chembela, una ujumbe wowote?
Mimi ujumbe nasema hivi, sisi tumeshamaliza. Muone Gamondi tulimwambia tupeleke kwenye makundi. Kwa hiyo ameshatufikisha pale tulipokuwa tunataka. Kwa hiyo tunampa tena mkataba, ikiwezekana atupeleke robo.
Ikiwezekana robo.
Inshallah Mwenyezi Mungu yupo, Yanga itafikia robo.
Yanga itafikia robo final.
Fika robo. Yoyote atakayewekwa mbele yetu sisi tunaondoka naye, tutafika robo.
Yoyote.
Yoyote yule. Hatuhofi huyu nani wala nani.
Ah, mzee Chembela mimi nashukuru.
Alafu jirani yetu kule Kongo naye amepita. Kwa hiyo huenda tukawa safari moja, lakini inshallah tumeingia robo, na nilikwambia kwamba tutafika, tumeingia makundi, nilikwambia tutafika robo. Nilikwambia mara ya kwanza, nilikwambia msafara huu hausimami mpaka finali, na kweli tumefika finali. Na hii nakwambia tutafika robo.
Sawa.
Waambie hao jamaa wakae mkao wa kula.
Tikisa ulikipa hamna.
Goalkeeper mule hamna. Mwisho wangu nakwambia, namwambia Salumu pamoja na Mangungu, goalkeeper hakuna mule.
Sasa tikisa basi kibuyu basi kituambie bingwa nani
Bingwa wa nini? Wa msimu gani? Wa ligi?
wa ligi.
Bingwa Yanga tu wewe.
Kibuyu kimesema au wewe?
Nakwambia kibuyu kimenambia bingwa Yanga, kwa acha kutoa ile ngao. Wewe unasema kutoa ile ngao?
Sawa.
Wewe mama si mwandishi wa habari? Mimi mzee wa kibuyu nakwambiaje? Yanga ndio bingwa wa ligi mwaka huu.
Umemaliza.
Wewe mama, hapo nitafute.
Haya, asante.
Haya.